Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, mtazamaji wa Al Fatah TV. Hapa nilipo nipo katika kijiji cha Mti Mmoja katika wilaya ya Monduli mkoani Arusha. Njoo nami mtazamaji uweze kujionea namna gani watu wanafanya juhudi ya kufikisha Uislamu na katika jamii kama hizi za Kimasai. Azayero. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Vipi hali yako?
Salama kabisa.
Mtazamaji wa Al Fatah TV Online, tumekuwa umma bora kwa kuamrisha mema na kukataza yaliyokuwa mabaya, na hii ndiyo madhumuni ya kuja kuonana na ndugu yetu Muhammad huyu ambaye hapo awali alikuwa hana dini, lakini baada ya jitihada ya mashekh ameingia katika dini. Kwa mengi basi tafadhali jiunge nasi. Bwana Muhammad Kipaua, hebu tuambie, kabla Uislamu ulikuwa ukiabudu nini?
Kabla ya Uislamu sikuwa na dini yoyote, sijui kama kuna Mungu wala sijui kwamba kuna dini gani hata.
Okay. Kwa hiyo wewe imani ya Mungu ulikuwa huna?
Hapana, sijui. Tulikuwa najiamini tu kwa kuwa naamka asubuhi naenda, najua mimi ndo nguvu yangu mwenyewe tu.
Na nini hasa ambacho kilikupelekea kuingia katika dini ya Kiislamu?
Baada ya kujua kwamba kufundishwa Uislamu na kujulishwa kwamba kuna Mungu, nimejua kusali sala tano kwa kila siku, na pia niliwapeleka wadogo zangu na sasa hivi nao wanajua ibada, ndio Wamesilimu.
Tano. Wamesilimu nao? Wangapi ambao wamesilimu katika jamii yako?
Tuko watatu. Tuko watatu wadogo zangu ambao wameshajua Uislamu. Na wameshajua kujua Uislamu baada ya kuwa wakubwa wa sasa hivi.
Naam. Na wewe Bwana Muhammad, alhamdulillah umeshaslimu, umeingia katika dini ya Kiislamu na unapata fursa ya kusoma elimu. Je, baada ya kusoma nini unachofanyia kazi elimu hiyo ambayo umeisoma hapo?
Naifanyia kazi kwa sababu nahamasisha Wamasai wenzangu na wadogo zangu na watu wa kabila yangu kwamba kuna Uislamu na kuwajulisha kwamba Uislamu inataka amani na pia inataka ushirikiano na pia inakataza kufanya maovu ambayo yanayofanyika duniani.
Mtazamaji, Muhammad ni Masai halisi na ndugu zetu tumezoea tukiwaona ha, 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 ha. Lakini alhamdulillah amepata fursa ya kuweza kusoma dini ya Allah. Hebu tusomee ma tayasar min alquran, chochote kwa Qur'an tukusikie. Masai wa mwanzo ambaye Al Fatah inakutana naye ambaye mashallah katika dini.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Sadaqallahul aliyyul azim.
Mashallah. Sikutegemea kuwa utaweza kutusomea Qur'ani kwa ufasaha huo, lakini hizi ni jitihada. Mtazamaji wa Al Fatah TV Online, hadi kufika hapa Mti Mmoja Monduli katika wilaya ya Monduli ni kazi kweli kweli, lakini tunashukuru kuwa Uislamu tayari umefika kwa jitihada ambazo zinafanywa na Waislamu, hasa Sheikh Gulam Hassan akijitahidi pia kufikisha dini ya Kiislamu katika maeneo haya. Wamasai ni watu wakarimu sana mtazamaji, nami nimepata zawadi, nimepokelewa kwa nyimbo za asili. Wa, wa. Nikiripoti kutoka Mti Mmoja wilaya ya Monduli mkoa wa Arusha, mimi ni Rashid Sal Mohamed wa Al Fatah TV.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Al Fatah TV Online. Al Fatah TV Online, dira ya umma.